Maisha ya ndoa sio tendo la ndoa. Anayekufundisha maisha ya ndoa ni tendo la ndoa bado hajajua. Kila ndoa Mungu aliyomuunganisha mtu imebeba kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Narudia, maisha ya ndoa sio tendo. Kuna kusudi la Mungu. Mungu anapokuunganisha na mtu A na B, anachokiangalia ni kusudi lake litatimizwaje. Kwa hiyo anamuunganisha fulani na fulani akitarajia yanayoenda kutendeka kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Sasa shida kwetu sisi, hatutafuti shauri la Bwana, tunatafuta matakwa yetu. Bwana asifiwe sana. Narudia kabisa, hatutafuti shauri la Bwana, tunatafuta nini? Matakwa yetu. Asilimia kubwa watu mliooa na kuolewa mmepelekwa kusimamisha shauri la Bwana kwenye familia mwenzako, na yeye ameletwa kusimamisha shauri la Bwana kwenye familia yenu. Mahali wewe unaonekana kwenye ulimwengu wa roho huwezi kulisimamisha shauri la Bwana, Mungu amekuletea atakayeweza kulisimamisha shauri la Bwana. Na yeye ambaye hawezi kulisimamisha, umepelekwa ili ulisimamie shauri la Bwana. Sisi tunachoangalia ni kile kinachotusatisfy wenyewe, kinachotufurahisha, kinachotupendeza. Hatutafuti kinachompendeza Mungu Jehova.